Tunaposema tunaandaa matembezi ili tupate teuzi, mimi kama mwenyekiti wa vijana na timu yangu yote ni kama mhudumu wa hoteli. Mteja akiniachia chenchi na shukuru, asiponiachia nitabaki kusubiri mshahara. Hakuna mtu anataka teuzi. Mimi elimu yangu ni ndogo sana, ni CCM kushika dola tu ndio elimu yangu. Sina elimu kubwa sana. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kuadhirishia Watanzania kwamba Bunda tuko pamoja na mama. Ilikuwa tarehe 4 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipita kama mwenyekiti wa chama katika ardhi ya Bunda. Tulimpokea. Lakini tarehe 5 tulikuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa mama yetu Samia pale mkoani kwenye sherehe za miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM. Lakini tarehe 7 Mheshimiwa Samia alifanya ziara ya kiserikali katika ardhi ya wilaya ya Bunda. Mheshimiwa Samia alizungumza na Watanzania wa Bunda na akasema, vijana wa Bunda msikubali kuwa ngazi. Na sisi leo tunajibu tunasema, mama tulipokea. Shukuruni sana kwa mapokezi na namna mlivyonilea katika siku nilizokaa mkoa wa Mara. Watu wa Bunda na washukuru sana. Kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais, tumekaa sisi umoja wa vijana tumetafakari, tukaona hatuna sababu ya kubaki ofisini, hatuna sababu ya kukaa kimya, lazima tutoke tuseme tunashukuru sana Mama Samia. Ipo miradi mingi sana ya serikali. Kwa mwaka wa fedha tu 2021 2022 wilaya yetu ya Bunda kwa halmashauri zote mbili tumepokea bilioni 8 milioni 300 na masenti mengi sana chini ya Mama Samia. Lakini chini ya uongozi wa Mama Samia kuelekea mwaka mmoja sasa tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi wanabunda wamesahau habari ya kuchangia madarasa. Zimeletwa fedha kupitia mpango wa COVID. Tumepokea fedha zile, madarasa yamejengwa ya kutosha. Nikianza kutaja sasa hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatumalizi leo. Mheshimiwa Nassari tangu amekuwepo Bunda, tunaona mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum inatoka tena hadharani bila kificho, hakuna malalamiko. Tunakupongeza sana kwa usimamizi wako wa shughuli za serikali kwenye wilaya ya Bunda. Na sisi vijana tunasema mkuu, tuko bega kwa bega na wewe popote ulipo. Tembea kifua mbele ukiamini umoja wa vijana tuko sambamba na wewe.
Ni kwenye usimamizi wa miradi. Naomba sana ndugu zangu wa chama, na hususan ninyi ambao mmesema ni mkono wa kulia wa Chama cha Mapinduzi, vijana, mtusaidie na ninyi na katibu, mtusaidie. Wewe umri umeendaenda kidogo, hawa vijana watume wapite, wao wanapita kuangalia huko miradi inakotekelezwa. Jamani, hii miradi ni ya kwenu. Hii miradi msimwachie mkuu wa wilaya peke yake. Mimi natamani, mimi nitazidiwa, nitashindwa, miradi ni mingi mno hii. Ukiniambia nitembee kila mahali kichwa kitapasuka hiki. Lakini ninyi mpo na mpo kwenye kata na vijiji na mitaa huko. Mwe mnachungulia, muangalie miradi yetu huko inakoendelea, inaendelea namna gani, na asitokee mtu yote akakuzuia kuingia kuchungulia mradi unaendeleaje, eti kwa sababu wewe sio kiongozi wa kiserikali. Hapana. Hata mwananchi wa kawaida mimi nataka apite kwenye miradi achungulie. Akiona sehemu kuna crack, kuna kitu hakiko sawa, aripoti kwetu, atuambie ili sisi tuchukue nini jamani hatua. Lakini ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, msalauni wa kwenu, msalaba huu wa kwenu, kwa sababu ninyi ndio ambao ilani ya uchaguzi ya chama chenu inatekelezwa. Sasa tukiacha, mkituachia sisi wataalamu na watendaji tukafanya vibaya, kesho na kesho kutwa ninyi ndio mnarudi kwa wananchi kwenda kuomba kura, si ndivyo jamani? Kwa sababu ninyi ndio mlioahidi. Kwa ninyi ndio mtakaoulizwa kwamba ilikuwaje. Kwa hiyo naombeni tushikane bega kwa bega, ndugu zangu, watu wa chama na jumuiya zake kwa pamoja kwenye usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kwenye wilaya yetu.